Bila shaka karibu tena katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za yanayojiri. Mimi ni Suleiman Yeri, na tukisonga mbele, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwasili kwa shehena mbili za mafuta ambayo bado hayajasafishwa, yani mafuta ghafi, kutoka kunatoa matumaini ya kuimarika kwa uchumi wa nchi. Hivi karibuni serikali ilitia sahihi mkataba wa kuagizwa kwa dizeli, petroli pamoja na mafuta ya ndege kwa mkopo katika hatua inayolenga kupunguza hitaji la thamani ya dola pamoja na kuimarisha thamani ya shilingi ya Kenya.
Today, we receive our maiden petroleum imports at a government-to-government arrangement. It is an important milestone for our country and our economy. The Petroleum Importation Regulations 2023 provides that the importation of super petrol, diesel, and Jet A1 into the country shall be undertaken either through the Open Tender System, OTS, or a government-to-government arrangement. The petroleum imports are paid for in US dollars, which has of late strained the country's foreign exchange reserves. This has caused difficulty in US dollars liquidity, resulting into rapid depreciation of the Kenya shilling. The Kenya shilling USD exchange rate is a critical variable in determination of petroleum pump prices. Any Kenya shillings depreciation is directly transferred to the consumer, hence increased retail prices. Ladies and gentlemen, in an effort to ease the aforementioned pressure, the government has therefore entered into a memorandum of understanding with prospective governments and signed master framework agreements with respective petroleum trading entities for the supply of petroleum products on a 270 days term on an extended credit period of 180 days.
Tukisalia katika